Abu Twalib Msheri, Dickson Job, Privadinho pamoja na Ali Kamwe.
Shukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama.
Naitafuta unbeaten ya 49 sasa.
Unbeaten ya Arsenal. Malizia vizuri.
Unbeaten.
Tunamaliza ya Arsenal.
Edo amesema mkisema unbeaten msigusie Arsenal bana.
Na sisi tunaizungumzia Arsenal ya 2003 2004, Arsenal kweli, Arsenal dume. Sio Arsenal sasa hivi na rais paa kidimbwi yezi kwa Arsenal. Arsenal ile ndio tunaizungumzia sisi. Tunakwenda unbeaten 49 inshallah mechi na Mbeya City.
Tuambie tu mmerudi tayari Dar es Salaam baada ya kumaliza mchezo wenu wa jana dhidi ya Dodoma Jiji na mmefanikiwa kupata matokeo ya alama 3 na mmekaa kileleni.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi haikuwa rahisi. Kuna changamoto pia ya hali ya hewa. Sio uliona wachezaji wetu walistruggle kidogo kupambana na hali ya hewa ya pale Singida. Kama Bakari Nondo alipata kidogo changamoto ya upumuaji. Wachezaji wengi walikuwa na hiyo changamoto, hata Fisto nafikiri jana aliojua akasema hiyo kwamba hali walikuwa wanawapa changamoto. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda mchezo mgumu dhidi ya timu ngumu na imetuongezea kujiamini kuelekea kwenye michezo inayofuatia.
Sawa Ali, mipango ikoje kuelekea michezo inayofuata? Tayari ngo ya Dodoma Jiji imeifunika, mipango inayofuata kuendelea michezo mingine?
Ratiba inaelekea kwenye uwanja wa mazoezi sasa hivi. Kuna group kama mbili zimeshapangwa. Kuna ambao wataripoti mazoezini kesho, au ambao hawakuwa kwenye safari. We all know kwamba kina Diarra, kina Aziz wao wataripoti kwenye mazoezi kesho, na wale ambao hawakutumika pia kwenye mchezo huu. Wale ambao wametumika hawa kina Diki, kina Msheri na wengine wamepewa pumziko ya siku moja, wataripoti kambini kesho yake kwa ajili ya kujiandaa na mchezo.
Sawa Ali, ningependa kufahamu mimi pamoja na mashabiki wengi, kuna namna mna demand chochote kama ikitokea mkifikisha rekodi ya The Invisible?
Hii ya Arsenal hii tunaitaka. Hii rekodi ya michezo 49 tunaitaka kwa sababu nataka dunia ikiwa inazungumza Arsenal izungumze na Yanga. Lazima unajua ukitaka kunukia uwe karibu na uwaridi. Kwa hiyo Arsenal na ile rekodi yao ambao Arsenal wala kingine wanachokitambia zaidi ya hicho. Toka 2003 2004 Arsenal wakifika sehemu ya kujadili jambo wanajadili rekodi yao ya michezo 49 bila kufungwa. Kwa hiyo sisi tunataka tukae pale. Kwa hiyo ikifika hatua mkiona Madaily Mail huko, Madaily Mirror, Magol yanawaandika Arsenal kwamba walishakwenda unbeaten michezo 49, basi chini pale wanaweka pia na Young Africans Tanzania michezo 49 ya ligi ya.
Ali,
Arsenal wakati wakipokea hiyo alipata kikombe cha special kwa ajili ya kitu hicho. Mna demand chochote nyewe kwa shirikisho la mpira la Tanzania kupata chochote kwa kufikisha hiyo rekodi?
Aha, kwanza tuliweke sawa ile. Ile ilikuwa ni gold trophy ambayo waliipata baada ya kumaliza msimu bila kupoteza. Hii michezo ya 49 iliunga misimu miwili, sio msimu mmoja. Msimu mmoja uliisha, alafu wakaunga msimu unaofuatia. Kwa hiyo na sisi ilitakiwa kuwe na kitu cha kipekee, tulikuwa tumechukua ubingwa bila kufungwa msimu uliopita. Ila kwa sababu kuna timu nyingine ndogo zimeshawahi kuchukua ubingwa bila kufungwa hapa Tanzania, tunataka sisi tutengeneze rekodi yetu ya kipekee. Tutwende unbeaten misimu miwili mfululizo, alafu tutawaambia bodi ya ligi kwa nia njema tu kwa ajili ya kuweka rekodi vizuri, kuweka rekodi hii ya unbeaten kwenye kumbukumbu, tutafutiwe kitu cha tofauti na watu wengine. Kwa hiyo sisi jitihada zetu sasa hivi ni kutetea ubingwa ambao tuko nao, lakini tuna shauku, tuna ari na tuna nia ya kutetea ubingwa tukiwa unbeaten.
Unadhani kwa nini baadhi ya watu wanajizima data kuhusiana na ubora wa Dickson Job?
Sasa sielewi kiukweli. Ndio nasema sielewi kwa sababu ni kijana labda wa Kitanzania, tunajua ametokea Morogoro, tunajua haweki nywele zake rangi. Kwa kuna beki mmoja kiwango kimeshuka ameenda kupaka rangi nywele. Sio mjua ile? Au hujamuona wewe? Kuna beki mmoja kiwango kimedrop, kapotea kurudi na nywele nyekundu. Maisha. Kwa labda Dickson Job kwa sababu haweki hizo nywele rangi, haweki dread, sasa watu wanamchukulia tu kama mtoto wa shule tu hivi, hawampi heshima ambayo anastahili. Lakini tukiwa honest kabisa, kwa misimu hii miwili, sio Tanzania, wakizunguka ya Afrika Mashariki na Kati, hakuna central defenders mwenye quality ya Dickson Job. Nazungumza graph ya performance, consistency yake ya kucheza vizuri. Kuna mtu anacheza vizuri leo alafu anapotea. Dickson Job graph yake inazidi kwenda juu. Amekuwa na mwendelezo wa ubora. Hicho ndio sifa ambayo inamtofautisha yeye na mabeki wengine.
Sawa, Fiston Mayele kwenye kilele cha wafungaji bora akiwa na magoli 8. Kwa siku ya jana ameingia kambani na magoli 2. Kipi cha kuambia Yanga kwenye kile ambacho Fiston amekuwa akifanya season after season?
Ubora wa Fiston Mayele kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania hawajaanza kupima kwa idadi ya magoli yanayofunga.
Mchango wake tu kwenye timu, contribution yake kiufundi imekuwa ikiwavutia watu wengi sana. Alafu ana hiyo added advantage ya kuwa na uwezo wa kufunga. Kwenye michezo migumu kama ile ambayo unacheza away, unahitaji kuwa na wachezaji wakubwa kama Fiston Mayele ambao wanaweza wakaamua lolote katika wakati wowote. Before hatujafunga goli jana, kama mnakumbuka, mechi ilionekana ngumu hivi. Choko wa safari, hali ya hewa nayo ikawa sio rafiki. Kwa hiyo kama mechi ikaonekana inachezwa kwenye tempo ya chini, lakini unahitaji wachezaji wakubwa ambao kwenye moment moja anakusaidia kupata matokeo. Kwa hiyo kasi ambayo yuko nao Fiston Mayele ni nzuri kwake kwenye mbio za ufungaji, na kwa sababu tuliwapa assignment hamjanigia majibu, niliwaambia muulize watu angependa Mayele awe anafunga vipi, hamjanigia majibu mpaka leo, naona kimya. Kwa hiyo na yeye anaendelea sasa, sababu tumegundua akiwa anafunga kila siku kuna watu inawakwaza. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunajiwekea ratiba. Kama baada ya michezo mitatu atafunga mabao matatu, baada ya michezo mingapi atafunga mabao manne, ili tujue tunashindana vipi na watu. Kwa sababu tukifunga kila siku sasa ndio hiyo wanaanza, oh, Mayele bwana anafunga goli moja moja tu. Hajafunga goli mbili, hajafunga goli tatu. Kwa hiyo hizi mechi mbili amefunga mara 5 na wananchi tumetetema mara 5.
Ally Kamwe hapo hapo kwa Mayele. Baada ya juzi mpinzani, baada ya nyinyi kupata hat-trick, mpinzani wenu naye akaja akapata hat-trick kutoka kwa Jombo. Wakasema kwamba mashabiki wengi, lakini pia viongozi ambao walifanya nao interview walisema kwamba wameilipiza ile ya Mayele. Labda hii unaweza kaonaje kwamba inafanya chachu kwenye soka, lakini nyinyi Young Africa mnaongezewa chachu.
Sasa nikwambie kitu bwana. Sisi hao uliowataja ni watani wetu. Sisi msimu huu mpinzani wetu ni Azam FC. Nimewaambia toka jana. Azam FC ndio timu ambayo inatutikisa kwenye mbio za ubingwa. Na inatutikisa kwa sababu ya uwezo wao wa kupata penalty mfululizo. Hakuna timu Tanzania ambayo inaweza kumanage kupata penalty mfululizo. Na hizo penalty zikipatikana hazinaga marudi, huwezi kuzikuta zikitrend mahala. Kwa hiyo ile timu kidogo imetushtua na tunajidhatiti nayo. Ila hao wengine watani wetu hawa ni kawaida yao, wakiona tunafanya kitu na wao wanataka kukifanya. Kwa hiyo Mayele aliweka tatu, wakaweka tatu. Tayari mbili za jana zipo. Leo tutakaa mahala tuko na popcorn, tutakuwa tunaangalia. Tunafuatilia. Yaani sisi mechi tutafuatilia. Tutakaa na popcorn tutakuwa tunafuatilia. Yes, tuna mechi na Mbeya City inayokuja. Kwa hiyo tutaangalia Mbeya City wachezaji wao, alafu tutaangalia na wao majibu yao, wanaweza kufunga magoli mengi ugenini. Unajua kuna kufunga magoli matatu Dar es Salaam na kuna kufunga magoli mawili ukiwa kwenye pitch ya mkoani.
Mnamwangalia nani?
Sasa Mayele kashafunga tatu Mkapa, kafunga mbili Liti. Aliyefunga tatu kwa Mkapa tutamuona Sokoine leo.
Haya, Ally Kamwe, umetuacha huko mjini bwana, watu wakawa na discuss sana swala la Bernard Morrison. Umesema kwamba ana matatizo ya kifamilia na atakosekana katika mchezo wa kesho. Vipi hali yake ikoje na atarejea lini?
Anarejea kesho kwenye mazoezi kama nilivyowaambia, ratiba ambayo imetolewa, baadhi ya wachezaji ambao hawakusafiri wataripoti mazoezini kesho kwenye mazoezi ya kawaida. Kwa BERNARD Morrison pia jina lake lipo.